Asante sana mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kama vile unaweza kuangalia hapa, tuko maeneo ya Action kusaidia, na huko kuko maandalizi ambayo wewe mwenyewe uko unaangalia ambao uko unatufuata, na ndugu ambaye tuko naye tunampokea leo ni mmoja wa waongozi ama mkurugenzi wa maandalizi ambayo kunafanyizika hapa, na mbele ya kuweza kuingia kiundani, tutaweza kwanza kumpokea na pamoja naye tutaweza kuongea mengi sana ambayo tutakwenda kutambua. Ndugu jambo, karibu tena.
Jambo sana. Ndiyo, asante.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Clement Mundeba, njo jina langu hilo.
Ndio. Ndugu Clement, leo tulikuja kukutembelea ama kutembelea hapa ku Action kisha kusikia kama kuko maandalizi ya foire ambayo iko en preparation hapa. Wanani hasa wanakuwa wanahusika na hiyo kazi
Ni mimi ndio ambao nahusika na hii kazi ya kuandaa hii foire, sababu niliikaa nikawaza sana, Uvira imekwisha kuita kuwa ville.
vile? Miaka 4 sasa
Sasa Uvira imekwisha kuita kuwa ville, inabidi sisi pekee watoto wa Uvira tujifunze kuleta vitu ambao vitatuma hata watu wa nje waseme ndio Uvira imekwisha kueneza hiyo condition zote za kukua ville na ma activite mbalimbali ambayo inafanyika mavile za Kabambi.
zinafanyika kama ville, ma grand centres urbains surtout.
Ndio. Na ndio kwa hiyo tukasema tuanzishe majengo kwa hii fasi ya masomo ya Action kusaidia mwa hii vacances, tusaidie kujulisha watu wa Uvira ya kwamba tutakuwa nao hapa mwa hii foire, na tuko tunajikaza kuwaonesha kama foire na kermesse haiko vitu vimoja, ni vitu mbili tofauti.
Ni vitu mbili tofauti.
Foire hayo ni kitu ambayo iko juu ya kermesse, sababu ayo inapokea watu wote na kila kitu kya kama hivyo kuujisha, kama hivyo watu ambao wanafanya exposition za vitu vyao kidogo kidogo au hata kubwa, hata ma entreprise inakuya na kamata fasi sababu ya kufanya ma promotion ya vitu vyao.
Exposition par exemple.
Lakini kermesse yo tunayua ni kwenda kunywa tu. Mfoire ama tunaanza kwa wachuuzi wadogo wadogo, hata utakuwa unaosha mafuta yako barabarani, utakuja utasema tutakupa fasi ambayo utachilia hiyo mafuta yako, unaionesha watu, unasema na mimi peke mimi ndio nafanya hii mafuta na mimi nataka watu wa Uvira wanijue na wajue nini ambao nafanya kama hivyo mtoto wa Uvira ambao itakuwa local kwetu hapa Uvira.
Nafanya. Okay. Okay. Na hiyo wazo ya kuleta foire Uvira ndo ya kwanza tangia na niko Uvira, ndo ya kwanza nasikia kama foire inakuwa itafanyizika Uvira. Hiyo wazo unaitosha wapi?
Yani wazo ya kuleta foire nilitosha mamji ambao nimekuwa nimetembea, njoo hali ambapo ninatosha hiyo nani ya foire.
Ndio.
Nilikuwa Lubumbashi, nikaenda Kinshasa, nikaenda Goma, Bukavu. Mahali hiyo yote wanaifanya wakati ya vacances, njoo wanakuwa wanafanya hayo ma foire culturelle kama hivyo tunaita foire culturelle de la paix. Kunakuwa foire culturelle, kunakuwa foire agricole, njo wanatia tu ni chakula pekee, lakini ya kilimo.
Ni chakula ya kilimo.
Foire culturelle hayo ina englobe kila kitu. Kunakuwa wachuruzi wadogo wadogo, kunakuwa watu wa kulima, kunakuwa watu wa mapombe, watu wa manganda, watu wa mahotel, watu wote wanakutanika yuko ndani kukuya kuonesha population kazi ambao wanafanya na vitu ambao wanafanya, watu wa maentreprise, wa maizine kama hivyo tunaweza tukasema watu ambao wanaanza kufanzia maji hapa Uvira, watu ambao wanafanya maji hapa Uvira, sabuni hapa Uvira, wanakuja kuexpose vitu vyao hapa, wanakuja tunawapatia mahali ambao wataexpose vitu vyao, na sisi tutawasaidia kwa kufanya organisation nzuri, kuleta watu kama hivyo wa comedian, kuleta wa musicien wa kuwasaidia, sababu watu wafate hiyo mziki na wakuje waone, sababu Uvira unakuja kukuta vitu kama hivyo, mziki ndio inaiba mtu sana akili.
Vitu vyao. Wanaweza kuja kuexpose vitu vyao. Ile muziki na wakuje vile vile kujiprocure.
Lakini tunataka sisi peke kama hivyo watoto wa Uvira tujifunze kuiga vitu wa mwingine mavile tuvilete hapa kwetu. Kama kermesse nayo inakuwa iko, mimi tena ndio nimekuwa mtu wa kwanza kuleta kermesse hapa Uvira, na ilifunguliwaka humu mu Action tena ilikuwa 2011 ndio nilifungulishaka kermesse ya kwanza hapa mu Uvira. Mpaka kwa gisi leo watu wamekusha ku comprendre kermesse ni nini. Kwa leo sasa wakaji wote wa Uvira tunawahitaji wakuje nao kwa foire nayo wajifunze Foire nao na wajue kama foire nao ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kinasaidia population ku promotion, kama hivyo leo wanaifanya kwa hizo zingine maactivités.
Ndugu Clement, mkurugenzi wa Foire Culturelle de la Paix, unatoka kuonesha utofauti ambao unapatikana kati ya foire na kermesse, na tunaona sasa siku zinakuwa zinaenda. Unafikiri kama itafika siku ambazo nyinyi wenyewe mnaandaa kwa kuweza kufanya lancement officiel, mtakuwa tayari mumesha maliza kukarabati mastand mpaka watu wote wa Uvira ambao wangependelea kukuja kukamata mastand wajikute wanapata fasi?
Ndio tutakuwa hiyo samedi ambao tuko tunapanga le 15 kwa kufungula officiellement maactivités zetu za foire. Tunajua tutakuwa tushamaliza jenga hizi stand. Tulijenga kwanza 20, 21 stand ndio kwanza tulijenga. Itene ile samedi tunataka tushamaliza matravaux zote, na ingine fasi ingali kubwa, watu ambao wengine watakuja, tutaendelea kuwajengea sababu tutakuwa hapa kwa hii fasi ya Action Kusaidia, tutafanya hapa mwezi moja na nusu njo tutafanya hapa. Na kama watu ambao walikuwa wasema, mlikuwa mnasema mtaanza le 1er juillet, wengine wakasema le 8, tulikuwa tunapanga kuanza le 1er juillet, lakini kukakuwa problème kidogo sababu ya madocument za maofisi ya leta huko tubana mshingo. Kwa hiyo tubana mshingo, tukasema okay, hatutaacha, lakini tutajikaza twende tunamaliza kila kitu vizuri mpaka kwa tulikamata kwa leo hiyo siku ya kusema tutamaliza, tutaanza le 15, tutaanza le 15, samedi le 15 juillet, na tutafanya mwezi moja na nusu, yani mwezi wa mnane, katikati ya mwezi wa mnane huko ndio tutaweza tukafunga siku zetu.
Asante sana mtazamaji mpenzi, Action Kusaidia, acha nikujulishe ni shule ambayo inapatikana Kimanga, juste en face na Ogefrem. Ukitaka fika pale utakuta mpaka saa hii ambayo tuko tunazungumza na wewe, kuna baadhi ya vitu ambavyo viko vinaandaliwa, na ukiangalia hata nyuma wafundi wanaendelea kufanya kazi zao. Ndugu Clement, tuzungumzie kwanza kidogo kuhusu changamoto ambazo nyinyi waandaaji mnakuwa mnakutana nazo wakati mko mnafanya vitu kama hivi. Ni nini changamoto?
Ugumu nakutana nao sana ni kuma office za leta. Office za leta, yani hao wiko wanazania eti hii kazi ambayo tunafanya hapa, hii foire ambayo tunaprépare hapa ni kermesse. Sasa inabidi kuwa expliquer kermesse ni nini na foire ni nini, juu afikie mwatua ya kuaccéder kukupatia ile maautorisation ambao zilitusaidia kusema mpaka saa hizi tuanze jenga.
Okay.
Lakini ingelikuwa wakubwa wetu hapa Uvira walikuwa wanajua tangu zamani ya kwamba foire na kermesse ni vitu mbili tofauti sana tena sana sana tena sana. Kermesse inakuwa tu ni pombe kupombe. Ni ngumu sana upeleke mkermesse nguo bakuuzie, uende utie mkermesse exposition ya fungule boucherie, ni nguvu sana mtu akuuzie.
Nyama, ufungule boucherie mu kermesse par exemple.
Lakini mufoire vile vyote vinakuwa inakuwa kama hivyo soko. Ni soko ambayo inapokea kila mtu na kila uchuruzi. Na ingine ni kwa watu wakaaji. Wakati uko naenda unaambia mkaaji tunataka tufungule foire, tunamwexpliquer foire ni kitu ambayo inatumika hivi na hivi na hivi, ma activités za foire zinakuwaka hivi. Yeye anakwambia hiyo vitu si hatuvijue, mimi nishazoea mlango wangu hapa.
Atubijue.
Watu wananizua, siwezi nikaenda huko nipoteza wakati yangu, lakini haiko kuja kupoteza wakati, lakini kumsaidia yeye kwa kujulisha kwanza mlango yake, kwa kujulisha ile kazi anakuwa anaifanya, sababu vitu ambavyo tunatayarisha kufanya humu vitajulikana duniani pote ya kwamba Uvira walifanya hiyo kitu.
Na kujulisha kama ile kazi anakuwa anaifanya. Ndio. Dunia nzima na TV ziko zinapita, maredio ziko zinapita, zingine zitatoka nje kukuja ili kuweza kila siku itakuwa na kuwa umu.
Ndio hiyo
Uvira News TV itakuwa na msindikiza, ni mmoja wa partenaire wa Foire Culturelle de la Paix. Donc biashara vyako, kazi ambazo unakuwa unafanya, ama usiwe na hofu, kila siku zitakuwa zinapita kwenye runinga, watu watashuhudia. Kwa wale ambao wako na maduka, wako na biashara ama wanafanya buchuruzi ya kila aina, ndo muda sasa huu. Kuna wale ambao par exemple wale wanakuwa wanarangua manguo, inafika wakati zinakuwa sasa vile zinapoteza thamani. Unaweza kuya humu utapata stand, utaweza kuexpose, unafanya solde gisi wanafanya ailleurs, unaweza fanya solde na watu watakuya watanunua. Stand zingali zinakamatiwa zote zimeshakwisha, ama kuna zingine ambazo mnaendelea kutengeneza kwa wale ambao wangali wanakuja?
Stand ziko na wote ambao atakuja atapata fasi.
Fasi ziko nyingi sana, sababu tunaziweka kwa bei chini sana tena sana.
Bei mfano bei gani?
Tunaanza kwa $20, dola 20 hadi kupanda, ndo tunaanzia hako.
20.
Na ile $20 yako hapa, wakati unailipa ni muda wote ambao tutafanya humu, malipo ni ile $20 yako tu ya hiyo fasi.
Unakuwa nachuruza mwile kama kika ulipa $20, kama ni ile miezi mbili mtafanya hapa ni kwa ile ile $20.
Ni kwa ile $20 tu njo malipo ambayo sisi tunakulipisha kwa hiyo fasi ambayo tunakupatia.
Ni kama bure ndugu mu Clement.
Ni kama bure, na tunafanya hivyo sababu ya kuambia watu wa Uvira waje wengi. Waje wengi waone ni kitu gani ambayo kinakuwa, na wende wafundishe wengine waseme Uvira yetu inayo inakuwa yulu. Tunajua after miaka 3 miaka 4 hii Uvira itakuwa tena juu sana kushinda kama hivyo sisi watoto wa Uvira kwa leo tunawaza, sababu siku ikienda na siku tunalala tunalamuka, na njo kwa hiyo ambayo tunaenda na waza kuleta vitu vingine. Na ingine yenye iko hako, ndalomba kwa wa jeune entrepreneur wote wa Uvira, mtu wote huyo ambao anayua ni jeune na anafanya entrepreneuriat, kama anatengeneza kitu fulani, anachapa kitu fulani, tunamkaribisha akuje atuone, akuje afanye exposition zake.
Atafanya exposition zake.
Tunamkaribisha akuje atuone afanye exposition zake humu ndani, itakuwa kitu ya lazima sana.
Kwa kwenda kumalizia kipindi hiki ndugu Clement, tuongelee kwanza kiingilio na maandalizi ya siku ya kuzindua rasmi ile tunaita lancement officiel, eh? Maandalizi iko je? Wanani watakuja? Kuna wasanii ambao wata perform hiyo siku? Kuna shurti kusudi mtu aweze kuingia ndani ama ni kuingia kama bure?
Yani kama hivyo nimewaambia mwanzo, vyote ambavyo tunatayarisha hivi humu iko kama bure, sababu hii hatukukuja kutafuta pesa, lakini tulikuja kutafuta njo kwanza wakaji wa Uvira wajue ni kitu gani hiki ambao kinaanza na foire hiyo.
Kujulisha wakaji na watambue utofauti wa kermesse na foire.
Maandalizi ambayo tunafanya sababu ya hiyo siku ya kufungua, tunajua tutakuwa na wakubwa wengi humu ambao watakuja kuhudhuria.
Ndio. Na mimi nitakuwa.
Kutakuwa ma performance mbalimbali kama hivyo batu ya kufanya ma sketch, ma theatre.
Mfano wa wasanii gani?
Wasanii wetu hapa Uvira, wetu wa lokal hapa Uvira, tutakamata mfano wa Archiley, Ashlian, tunakamata mfano wa Briana na wengine watoto wa nyumbani na wengine.
Ashiliani. Donc watoto wa nyumbani.
Na kwa wasanii wa nje tuko tunatarajia kuona kama tutakuwa na Kicheche na atakuja hapa kutupatia mambo yake ambayo anapana huko Tanzania. Tunatarajia naye tuone kama atakuja naye hapa kutusaidia kwa hiyo ufunguliwaji, na tunaendelea
Mnatarajia yani kusema hamjakamata, hamjamaliza mkataba na yeye ama na timu yake,
mkataba tutamaliza siku zijazo hapo, siku kidogo tutamaliza naye mikataba.
lakini c'est confirmé atakuwa.
C'est confirmé atakuwa mikataba, ndio tunaendelea kupiganisha sababu kumaliza naye mikataba. Na ingine tunaendelea kupiga mlango huku na huku kama hivyo Bukavu, tuone kama tutaweza tukapata hata mtu wa Bukavu, Burundi, hata na Goma. Tutawajulisha siku zijayo hapa msiku kidogo, tutawajulisha wote ambao tumekamata kwa kufanya amo lancement, najua mtawajua vizuri.
Kama vile unaweza kuendelea kutizama, sisi ni Uvira News TV na tuko maeneo ya Action kusaidia. Tulikuja na tukampokea mkurugenzi ama mmoja wa waandalizi wa Foire Culturelle de la Paix ambayo itakuwa kwa mara ya kwanza itafanyizika hapa katika espace ya Action kusaidia. No, mkurugenzi, unaweza kuwa na ujumbe peut-être ya mwisho ambao unaweza penda kuwapatia wakaaji wa Uvira na wale ambao wanakuwa wanafanya business zao na wale wanapenda divertissement.
Ndio. Ambao ndeza tu nikawaeleza ndaanzia kwa wachuruzi na ma entreprise na ba entrepreneur ya kwamba stande zikingaliki, stande ndio tunaita hii fasi kama hivyo mnaona haka fasi.
Ima espace.
Stande zikingaliki, wakuje wakamate mastand, wasiogope kutuzogelea, wakuje wakamate mastand. Stande ziko, na kwa wakaji wa Uvira wajitayarishe kwa kukuja kuhudhuria na sie hii activité kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sababu vitu ambao tunatayarisha tunajua tutaweza. Na ingine ambao ndalomba wakaaji wajue kwamba hii activité tuko tunaifanya, Bralima nayo iko hapo inatusapoti kwa hii kitu. Yaani si kitu ya kidogo, ni kitu kubwa sana, Na sisi watoto wa Uvira ambao tutaifanya tena ikuwe kubwa tena sana kushinda kama hivyo wakaaji huko wanaona.
Asante sana, niite Olivier Ramazani Alvin Basubi, ni mimi ambaye nilikuwa nakuletea kipindi hiki na nilikuwa na ndugu ambaye ni Clement. Kwa niaba ya Uvira News TV tunasema shukrani. Asante.